Mtazamaji wangu, turejelee taarifa yetu kuu ambapo wakazi wa kaunti ya Isiolo wameelezea kutoridhishwa na mwitiko wa polepole wa serikali katika kudhibiti moto wa nyika ambao umeteketeza takriban ekari 200,000 za malisho. Moto huo ambao umechoma nyasi, vichaka na miti kwa siku 7 sasa unatishia kuangamiza sehemu kubwa ya malisho katika eneo hilo lenye ukame. Wakazi hao wameitaka serikali kudhibiti moto huo kabla haujafika kwenye makazi. Tuungane sasa na mwanahabari wetu Margaret Kimathi ambaye amekita kambi katika kaunti ndogo ya Cherab, kaunti ya Isiolo, atupe picha kamili ya kinachojiri. Karibu Margaret.
Naam, niko katika eneo la Malkagala, mojawapo ya maeneo matano ambayo yanaendelea kuteketea hapa katika kaunti ya Isiolo. Na hapa naweza kuona kwamba shughuli za kuzima moto huo ambao umeteketea kwa siku 7 sasa zinaendelea hapa, nikiona wakazi na pia idara ya usalama wameweza kushikamana na wako na vifaa kama vile wengine naona wako na vijiti, wengine wako na vifaa vingine ambavyo wanaendelea ili kuweza kuzima moto huu. Na hapa naweza kuona kwamba kulingana na kamishna wa kaunti hii ya Isiolo ambaye ni Geoffrey Omonding, aliweza kusema kwamba moto huu umeteketeza takriban malisho 200,000 kama vile mpiga picha wangu Moses Mwenda anaweza kukuonyesha. Na pia tumeweza kuona kwamba moto huu ulihusishwa na jaribio la wafugaji wakijaribu kumalizana na kupe ambazo zilikuwa zimevamia mifugo wao. Na pia tumeweza kuona kwamba wakazi wanaweza kulalamika kwamba serikali haijaweza kuwapatia ile support ambao wanahitaji ili wakaweze kuzima moto huu ambao unaendelea kuteketeza malisho yao, kwani wakazi wengi katika kaunti hii ni wafugaji na huenda wakapoteza mifugo yao kutokana na kiangazi ambacho kinaendelea kupiga hodi. Na moja kwa moja ningependa kuzungumza na baadhi ya wakazi. Karibu sana katika runinga ya NTV. Huyu ni Assistant Chief wa eneo hili. Pengine unaweza kuzungumza na sisi utuambie umepitia changamoto zipi katika kuzima moto huu na mlianza lini?
Kwa majina naitwa Adam Guyo. Niko eneo la Cherab Sub County. Tuko na sub location miwili ya Biliki na ya Malkagala. We have two teams here. Hii moto ilianza wiki iliyopita siku ya Ijumaa, na wenyeji wa eneo hili wameweza kujitokeza kuzuia ili zienee kwa kupana, lakini imetushinda nguvu yetu na ikaenea kwa pakubwa. Tuko kugangania vilivyo, lakini hatukuweza kufaulu, na tulipiga mayowe kila mahali ili tupate usaidizi from both national government and county government, lakini mpaka saa huu hatukupata usaidizi wowote. Na enyewe hii moto iwezi kazimwa kwa sababu unatushinda. It needs some machineries to put it off.
Pengine tunaweza kuzungumza na wewe utueleze, tunaona wengi wenu ni wafugaji, pengine tueleze moto huu ukiendelea kuteketeza malisho yenu, ni changamoto gani ambazo mtaweza kupitia kwa kulisha mifugo wenu?
Mimi kwa majina naitwa Hassan Dabaso, mwenyeji wa Biliki. Kwa saa hii tuko siku 8 hii moto kwa kuendelea. Tumejitokezea kwa vijana, wa mama, wazee wote kwa kijiji, tukajaribu kuzima, lakini tumeshindwa. Na tulipeleka ripoti kwa kaunti na wote tunapeleka ripoti yetu, lakini hatujapata usaidizi hata moja. Tunashangaa na kuuliza kwamba mbona serikali kwanza tukapiga ripoti yetu hatujapata mpaka sasa hivi. Na hii sasa moto imeanza kutoka Sericho, Basa, Iresaburu yote imeanza na imemaliza mali yote. Hii mali tuko sasa hii ilikuwa boma ya gombe, lakini mnaiona sasa hii hivi moto imeingia. Sasa wafugaji wote wafugaji wote wameanza kutoroka. Na sasa hii ndio inaletanga ukame, na tunashangaa sisi kama wafugaji. Sasa mali yote imechomeka, nyasi, wanyamapori, kila kitu mingi kwa hii kichaka imechomeka. Tunashangaa sasa, tunabadilika, tunajipeleka wapi sisi kama wafugaji? Tunafanya nini ufugaji yetu? Na serikali tunapeleka ripoti mpaka sasa hatujapata chochote usaidizi hata kidogo.
Naam, shukran sana. Pengine tunaweza kuzungumza na wewe utueleze, je, hii ni mara ya kwanza kupata moto katika kaunti hii ya Isiolo ama kuna wakati mwingine ambao umeweza kupata moto kama huu?
Kwa majina anaitwa Daud Kero Fugicha. Mimi ni Assistant Chief Malkagala. Hapa mahali tuko inaitwa Elkote. Elkote iko katika Malkagala location. Sasa hapa mahali ilikuwa ni grazing, hata ilikuwa ni hapa ilikuwa boma ya ng'ombe. Sasa hii moto, hata kuna wakati ingine hapo mbeleni tulikuwa tumepata moto, lakini sisi kama wakazi wa hapa tulijaribu kuzima on our own because hii moto saa hii sasa imetoka pande ya Sericho, Iresaboru. Sasa sisi kama community tumejaribu, we have been combating with this issue for now, this is our seventh day, na tumeshindwa. Na moto kama hii ilikuwa hata hapo mbeleni ilikuwa, lakini ya saa hii ilikuwa ni kubwa sana.
Naam, shukran sana. Pengine huo moto ulikuwa wa mwaka gani na pengine mliweza kudhibiti kivipi? Serikali iliweza kuja kuwasaidia?
Hapo mbeleni hii moto ilikuja wakati ya 2022, lakini hata hiyo wakati intensity haijakuwa kiasi ya saa hii. Lakini the following year, the rainy season ambayo inafuata, hatukupata mvua, tukaingia ile ukame ile ya 2022 ambaye ng'ombe mingi zilikufa hii area na mbuzi pia. So hiyo ikafanya the livelihood ya our community ikaanzisha zero. Saa hii sasa hii ni ya pili sasa. Kama hii msimu ya mvua inakuja, hatuko Mungu hatutarajia sisi tupate mvua mingi. Saa hii pia tuna expect ile kiangazi ya 2022. Yes.
Na pengine umetueleza kwamba hapa kulikuwa na zizi la ng'ombe. Pengine moto huu huenda ukafika kwa makazi ya watu pale nyumbani mwa watu, mnahofia hivyo kama wakazi?
Hapana, kwa saa hii sasa hii moto inafuata ile mali kuna malisho mingi. Saa hii sasa kwa upande ikielekea pande ya nyumbani huko sasa kulikuwa na mali hakuna nyasi kidogo. Sasa imerudi pande hii, sasa iko kuelekea pande ya Dada Chibasa. Sasa ndio sasa tunapigana na yeye hapa katikati, inaelekea pande ya Dada Chibasa. Saa hii sasa pande ya huko boma ya watu watoto nini, saa hii sasa hakuna huko, imerudi pande hii. Yes.
Naam, shukran sana. Hao ni baadhi ya wakazi kutoka eneo hili ambao wameweza kuzungumzia swala hili la moto ambao unaendelea kuwahangaisha, huku wakitaka serikali waweze kuja ili wakaweze kuwasaidia kuweza kuzima moto huu ambao wanasema kwamba umeweza kumaliza malisho yao kabisa. Na moto huu unatokea katika kaunti ya Isiolo, huku kaunti zingine jirani kama vile Marsabit, Wajir na pia kaunti ya Samburu wakiweza kupata moto huu. Na tutaendelea kuzunguka katika maeneo mengine ili kukuletea taarifa kamili katika habari zetu kuu za saa 1 na saa 3. Turejee studioni.